Unasmailia, unajua ni wakati wa nini? Wa maombi. Kwa hivyo tafadhali vijana tujifunze kufunga macho wakati tunapoomba, kwa sababu hiyo ndio desturi ya kanisa hili la Waadventista. Kwa sababu kuna dini zingine ambazo hawafungi macho, lakini sisi tunafunga nini? Macho. Make sure umefunga. Hata watu Daniel kama pasta hawajakusikia. Hata wakati hapo kuna wakati nilifungua macho kidogo nikaona mwingine pale hajafunga macho, lakini huyu alikuwa na heshima. Wakati tumeangaliana hivi akafunga haraka, nikajua at least huyu ako na network, anaelewa, anafaa kufunga macho. Kwa hivyo by the way ni vizuri kufunga macho wakati tunaomba. Kuna sababu nyingi sana zinazofanya watu waambiwe wafunge nini? Macho wakati tunafanya nini? Tunaomba. Sababu moja, huo ndio wakati watu ambao wanajipanganga. Wakati watu wote wamefunga macho, ndio watu wanafanya nini? Wanajipanga. Kama ni kujikuna, unajikuna mahali ambapo unaamini watu hawafanyi. Wapi Gakia hayuko hapa, alienda kwa Adventurous Camp Out kule Tonyai, kule Nkareni. Kuna Muthoni, Muthoni uko wapi? Rangi mchana, anafaa kuwa karibu. Wapi? Ende utafute Muthoni mkuja na yeye. Wewe ndiye first boy. Sina kumshana kila wakati wewe ni first boy. Enda ulete Muthoni. Ako wapi mwingine? Mwenye ako naye asimame aonekane. Huyo sasa ndiye last born wa ukweli. Niko sure. Ako wapi? Ameinuliwa huko mwisho. Anaitwa, nitawaambia baadaye vile. Mutwiri, salimiana.
Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina naitwa Ndera Mutwiri.
Kwa majina naitwa Ndera Mutwiri. Salimiana mama. Sema happy Sabbath. Ukikataa kusalimiana hakuna ntamu tena. Salimiana.